Haya, haya, haya. Tutulie, tutulie. Habari yenyu? Nzuri. Asanteni sana kwa kuja hapa kuhudhuria huu mkutano. Tuko na mazungumzo ya kijamii, lakini kwanza kabisa tutajifunza mengi kuhusu ugonjwa wa minyoo. Je, mnajua minyoo ni nini? Haya, haya, sawa, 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 sawa. Ugonjwa wa minyoo umekuwa changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Leo tumefaidika kuwa na mhudumu wa afya ambaye atatueleza zaidi kuhusu jinsi ya kupambana na kuzuia minyoo katika jamii hii yetu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mhudumu wa afya. Karibu, karibu mhudumu.
Asante sana Bwana Assistant Chief. Jina langu ni Wafula na mimi ni mhudumu wa afya katika Wizara ya Afya. Leo ningependa kuzungumzia ugonjwa wa minyoo. Minyoo ni ugonjwa ambayo binadamu huambukizwa kupitia mchanga ambao umeathirika na mayai ya minyoo ambayo yamechanganyikana na kinyesi kilichoachwa hadharani. Mayai ya minyoo yanaweza kuingia ndani ya tumbo ya binadamu kupitia mikono chafu, chakula ama matunda ambayo hayajaoshwa kwa maji safi na salama. Mayai yakiingia ndani ya binadamu yanaangua na kukua minyoo ambayo inasababisha madhara mengi. Minyoo hutaga mayai ndani ya utumbo wa binadamu na mayai hayo yanaathiri mchanga kupitia vinyesi vya watu ambao wanajisaidia ovyo ovyo badala ya kutumia choo.
Niulize, minyoo ina madhara gani kwa binadamu?
Asante sana kwa swali hilo. Minyoo huleta madhara mengi kwa binadamu kama vile kuendesha, kichefuchefu au kutapika, maumivu ya tumbo na kufura, upungufu wa damu au liche mwilini. Na haswa kwa watoto, ugonjwa huu husababisha ukuaji hafifu na kuzorota kwa umakini masomoni. Na usipotibiwa, wakati mwingine inabidi kufanyiwa upasuaji wa utumbo.
Alafu mtu hupataje minyoo?
Kwanza kabisa, kutotumia choo unapoenda haja kunasababisha kuenea kwa mayai ya minyoo. Kula mboga au matunda yasiyooshwa vyema au kula kabla ya kunawa mikono na kutembea pekupeku bila viatu.
Afisa, hii minyoo ina tiba kweli?
Mojawapo ya sifa za minyoo ni kwamba zinatibika kwa urahisi pindi mgonjwa anapopewa dawa za minyoo. Lakini cha msingi ni kuhakikisha kuwa tumezuia minyoo kwa kuosha matunda na mboga kabla ya kula, kuvaa viatu, kunywa maji safi na salama, na tujenge vyoo na tuvitumie vyema. Asanteni.
Asante sana ofisa. Hebu tumpigie makofi. Natumai sisi sote tumeweza kujua minyoo ni nini, athari zake na njia za kukabiliana na minyoo, sivyo? Kwa hivyo ni jukumu letu kuzingatia tulichofunzwa hapa na kuhakikisha tumefuata maagizo tuliyoelezewa. Cha muhimu ni kwamba tukitoka hapa tufunze familia zetu, marafiki wetu na majirani jinsi ya kupambana na minyoo. Pia tumeze dawa za minyoo. Asanteni sana na muwe na siku njema.
Angamiza minyoo, kuza jamii.
Angamiza minyoo,